Hakuna mambo ya kuua, hakuna mambo ya dhulma, hakuna kupotezana. Ingekuwa sote tuko kwenye mstari wa sawa. Kwa nini Mungu akatuumbia Ibilisi atupoteze? Pengine hizi ni fikra ambazo ziko kwetu sisi baadhi ya Waislamu. Sasa kwenye khutba ya leo wanazuoni watatujibia hikma gani na faida gani yapatikana katika Mwenyezi Mungu kumuumba sheitani. Bila shaka hii yataka wanazuoni ndio wakueleze hikma na sababu, lakini mimi na wewe ni ngumu sana kujua. Tukiambiwa hebu tutolee sababu au faida moja kwa nini Mungu akamuumba Ibilisi, ukiangalia kulia hakuna, kushoto hakuna, mbele hakuna, nyuma hakuna, utasema hakuna faida. Faida gani iko? Yetupoteza tu, hakuna faida yote tunaopata. Lakini pana hikma kubwa sana ambazo wanazuoni watatuelezea. Kabla ya kutaja zile faida zenyewe, kwanza ningependa kuelezea tofauti ya majina matatu haya: aljinnu washaitanu wa iblis. Nadhani twasikia sana shaitan, twasikia jini, twasikia na iblis. Hawa ni viumbe tofauti au ni watu wa moja? Hii ndio nukta ya kwanza katika khutba ili tuifahamu. Waislamu watukufu, tuelewe ya kwamba Iblis kwanza, kwa haraka haraka, huyu ni baba wa majini wote na mashaitani wote. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, mnamfanya yeye na vizazi vyake kuwa ni vipenzi. Mungu akusudia Iblisi hapa. Kwa hiyo Iblisi hili ni jina lake huyu, ambaye ndiye baba mwenyewe muhusika, yule aliyefukuzwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe sampuli mbili, aljinnu wal insu, majini na watu. Na malengo ya kuumbwa hawa si lingine. Mwenyezi Mungu ameelezea katika Suratu Adh-Dhariyat akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Lidhalika ni majini na watu, hakuna cha tatu hapo. Suala litakuja, huu sheitani ametoka wapi? Kwa sababu tushaeleza Iblisi nani. Iblisi ni katika majini, kana minal jinni fafasaka an amri rabbih, huyo alikuwa katika majini. Iblisi ni jina tu amepawa. Ndio nikawaambia Mungu ameumba majini na watu. Sasa sheitani ametoka wapi? Imamu Razi asema inna shaitana qismun minal jinni, huyu sheitani huyu ni kikundi katika majini. Fakullu man kana minhum kafira, yoyote katika wao, katika nani? Katika majini, yoyote katika majini akiwa kafiri, yusamma shaitanan, huyu yaitwa sheitani. Waman kana minhum mu'mina, na yule ambaye ni mu'min katika majini, fa innahu la yusamma bishaitan, huyu haitwi sheitani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mu'min, na sisi twajua kwa mujibu wa Qur'an katika majini kuna Waislamu na ambao si Waislamu. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna, sisi tuko ambao ni Waislamu na ambao si Waislamu. Sasa ambao ni Waislamu wanabakia na moja tu, hawa ni Waislamu majini. Sawa? Hawa ni Waislamu majini. Na ambao si Waislamu katika majini wanakuwa na sifa mbili. Hawa ni makafiri katika majini kisha mashaitani. Tumepata hii tofauti. Hawa ni Waislamu lakini majini, na hawa ni makafiri majini kisha ni sheitani. Sheitani maana yake nini? Ibn Kathir asema shaitan mushtaqun min al-bu'di ala sahih, ni kuonesha kitu ambacho kiko mbali, kilichotengwa mbali. Walihadha yusamma kullu man tamarrada, ndio maana katika Qur'ani tukufu au katika lugha ya Kiarabu kila aliyeasi anaitwa shaitan, min jinni, awe ni jini, au insin, au mwanadamu, au hayawanin, au mnyama. Wote hawa watatu, jini, mwanadamu na mnyama, akiwa na tabia mbovu akafanya vitu ambavyo ni viovu, Yusamma shaitanan, huitwa shaitani. Qala taala, Mungu asema, wakadhalika jaalna likulli nabiyin aduwan, vile vile tumejalia kila mtume tumemfanya ana maadui zake, shayatina al-insi waljinni, mashaitani wa kijini na mashaitani watu. Sasa tusielewe kwamba ukisikia mtu watu wapia wewe mbona sheitani hivyo, sio kwamba yeye ni jini, la, amepewa sifa ya usheitani kwa sababu ni asi, ametoka katika utuifu. Na yoyote kama tulivyosema, atakapotoka katika utuifu huyo anaitwa sheitani. Katika hadithi imekuja Mtume asema alkalbul aswadu shaitanu, jibwa mweusi ni sheitani, jibwa mweusi ni sheitani. Kisha Ibn Hajar asema waljinnu washaitani, hawa ni watu wa moja. Wa innama sara sinfaini, wamekuwa makundi mawili, bi'tibari al-kufri wal iman, kwa sababu ya kuzingatiwa ukafiri na imani waliokuwa nazo. Fala yuqalu liman amana minhum innahu shaytanun, hasemwi katika majini aliyoamini kwamba yeye ni sheitani. Na kwa ufupisho wa maneno tunasema jini yoyote ambaye ni kafiri, huyu tunamwita jini sheitani. Tumefahamiana mpaka hapo? Na jini yoyote ambaye ni Muislamu anabakia kuwa jini peke yake, sifa ya sheitani hapewi. Limadha? Kwa sababu yeye ni mu'min. Huu ni ufupisho wa kutofautisha baina vitu kama hivi, ash-shaytanu wa iblis wal jinnu. Kifungu cha pili cha khutba ambayo ndiyo malengo kama tulivyoeleza ya kwamba zile fikra zetu ambazo tunazo, kwa nini Mungu ameumba shari? Kwa nini Mungu akamuumba Ibilisi atupoteze? Tungeachwa hivi hivi kila mmoja akawa mwema. Wanazuoni wanatuambia inna fi khalqi iblisa wa junudihi min alhikami. Ibn al-Qayyim katika Shifaul Alili asema Mwenyezi Mungu kumuumba Iblis na majeshi yake yote pana hikma nyingi sana asizozijua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akataja baadhi, Ibn al-Qayyim akasema minha, miongoni mwa hizo hikma. Sasa hapa tupulike vizuri sana faida ya kuumbwa Iblis. Kwa nini Mungu akamuumba Iblis? Ibn al-Qayyim asema faida ya kwanza, an yakmula li anbiyaihi wa awliyaihi maratibul ubudiyya, ili ikamilike kwa manabii wa Mungu na mawalii wake ile ubudia waliokuwa nayo, bimujahadati aduwi llahi wa hizbihi, kwa kule kupambana na adui wa Mwenyezi Mungu na kundi lake. Fayatarattabu ala dhalika, kukapatikana kwa hilo lipi la manabii na watu wema kupambana na adui ambaye ni Iblis, kukapatikana masalih ad-dunyawiya wal ukhrawiya, masalih maslahi ya kidunia na ya kiakhira, ma lam yahsul bidunihi, bila ya kuumbwa Ibilisi kusingepatikana maslahi kama hayo. Bila ya kuumbwa Ibilisi manabii wasingepata daraja walizokuwa nazo. Sasa wameumbiwa hawa, mwanadamu ameumbiwa kiumbe kama hichi ili Mungu atizame manabii wake watakavyopambana naye. Kwenye kupambana na Iblis, Mwenyezi Mungu awainue daraja na ajue sehemu yao katika ubudia. Hii ni hikma ya kwanza au faida ya kwanza. Faida ya pili, khawful malaikati wal mu'minina min dhanbihim. Mungu amemuumba Iblis na akamfukuza kwa madhambi aliyoyafanya ili malaika na waumini wawe na hofu, wawe na hofu na madhambi yao. Baada ma shahaduhu min hali Iblis, baada ya kushuhudia hali ya Iblis na kuteremshwa kwake katika martaba ya kuwa miongoni mwa malaika akapelekwa katika martaba ya kuwa Iblis. Sasa malaika kuona vile, huyo alikuwa akiongoza kwa sajida kama wanavyosema akiitwa Aba Sajida, leo amefukuzwa. Ni waumini kwanza wawe na hofu kwa madhambi walioyafanya wao, na malaika wawe na hofu vile vile. Kwa nini? Ikiwa huyu bwana huyu twamfahamu hapa daraja yake alivyokuwa hapa mbinguni na ametimuliwa, kwa hiyo sisi pia tunaweza tukatimuliwa. Mfano huu ni upige katika kazi.
Msemaje uko katika kampuni unafanya kazi, ukawa kuna bwana mmoja huyo, yeye na bosi wa kampuni wako hivi pamoja kabisa. Na toa mfano huu, na Mwenyezi Mungu hapijui mifano, walillahi almathalul a'la, lakini nataka kukurubisha hii maana. Bwana yeye na bosi wako karibu sana, asemalo huyo bwana bosi anasikiliza. Mara ghafla usubuhi umekuja kusikie yule bwana amefutwa kazi, tena amefukuzwa ndivyo sivyo, kama mbwa pale kazini. Bila shaka kwa waliobakia lazima kupatikane hofu ya hali ya juu kabisa. Kwa nini? Huyu bwana ndiye kipenzi cha bosi bwana, asemalo huyu bosi anasikiliza. Leo ametimuliwa, sio? Kesho yake kama ilikuwa kazi mwatakiwa muingie saa 2, utaingia saa 1. Lazima uingie saa 1 Sheikh. Bila hivyo wewe pia utaweza kufuata barabara yako. Kwa hiyo hikma hapa inapatikana ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuumba Iblis kisha anamfukuza katika maeneo matukufu ili Waislamu wawe na hofu na madhambi yao wanayoyafanya, vile vile malaika wawe na hofu na madhambi wanayoyafanya. Miongoni mwa fawaid anasema Ibn al-Qayyim, anna khalqa ahada dhiddaini min kamali husni dhiddihi, Mwenyezi Mungu kuumba viwili ambavyo ni kinyume ni kuonyesha ukamilifu wa kizuri ya kile alichokiumba. Falaula alkabihu lam tu'rafi fadilatul jamal, kama si uovu haingejulikana ubora wa uzuri, na kama si ufakiri haingejulikana kile cheo cha utajiri. Sasa Mungu amuumba Iblis aliyemuovu ili kuthibitisha kwa waja wake uzuri aliouumba kutoka kwa Jibril. Kunapoumbwa viwili tofauti ni kuonyesha ukamilifu wa kile kizuri kingine ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba. Rabi'an asema annahu imtihanullahi bihi min khalqihi, ni mtihani wa Mungu kwa waja wake, liyatabayyana alkhabitha min at-tayyib, ili apambanue khabith ni kina nani na wale tayyibuna ni kina nani. Sasa bila ya kuumbwa Ibilisi ili apoteze watu, kusingepatikana kujulikana hawa ni wema na hawa ni waovu. Kwa hiyo hii ni faida vile vile ya kuumbwa Iblis. Ndio maana kukaumbwa moto na pepo. Mungu akijua kwamba kuna watu watastahiki moto na kuna watu watastahiki pepo. Khamisan, an yadhhara kamala qudratihi fil khalqi mithlu Jibril wal malaika wa Iblis washayatin. Kuumbwa Iblis ni kuonesha Mwenyezi Mungu ukubwa na uwezo aliokuwa nao katika kuumba. Kivipi? Alipoumba sasa Jibril ambaye ni mwema na malaika, ataka kuwathibitishia waja wake na kuonesha uwezo wake kwenye kuumba. Kama nilivyoumba vikubwa ambavyo ni vyema na ni vizuri, naweza kuumba kikubwa ambacho ni kiovu vile vile. Kushika mstari mmoja aumbe malaika na wengineo ambao ni wema peke yake. Pengine watu watasema hawezi kuumba kiovu ambacho ni kikubwa kama wale wema. Akaonesha na Iblisi na muumba ambaye ni muovu kuliko waovu wote, ili kuonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba. Akhiran, ambayo ni faida ya sita na nyinginezo tumeziwacha kwa sababu ya wakati, asema an yatahaqqaqa shukra al-ibadi ala Allah, ili Mwenyezi Mungu apate kuhakikisha na kuhakikike shukurani za waja wake kwake yeye, na hili halipatikani mpaka kupatikanwe adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akapiga mfano wa Adam alayhi salam, asema fakam min baini shukri Adam wa huwa fil janna, asema tizama shukrani za Adam alipokuwa peponi kabla hajatolewa, na shukrani zake baada ya kupewa mtihani na Iblis. Ibn Qayyim anasema pana tofauti kubwa hapa. Shukrani za Adam baada ya kupewa mtihani na Iblis, Iblis akamshawishi mpaka akakeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani zile zilikuwa kubwa kuliko kabla hajapewa mtihani wa adui wa Mwenyezi Mungu. Na naam, wewe hivi sasa kabla ya kupewa mitihani Ibada zako utakazozifanya, utafanya ibada siku zote, lakini unapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu kupitia adui kama huyu, mtihani ukikuondokea shekhe, utakuwa swahaba. Sasa Mungu akamuumba Iblis ili kusudi aone shukurani za waja wake kwake yeye ziko aina gani. Miongoni mwa faida vile vile ameumbwa Iblis ili kupatikane tauba, kwa sababu tauba kwanza tunajua Mwenyezi Mungu asema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, kapokea maneno kwa Mwenyezi Mungu na akafanya tauba Adam, akasamehewa madhambi yake. Yamekuja vipi ya kufanya tauba na kunyenyekea? Ni kwa kuumbwa huyu Ibilisi ambaye alimshawishi mpaka akafuata barabara ambayo sio. Bila ya kufanywa hivyo Adam asingetubia, kwa sababu hakuna mtihani wowote ambao ulikuwa umempata. Hizi, Waislamu watukufu, ni baadhi ya faida walizozitaja wanazuoni katika kuumbwa kiumbe kama hichi ambacho ni Iblis, ambacho masaa 24 kiko kwenye kazi. Wenyewe wasema Iblisi yuko makini na kazi yake, kwa sababu ni ahadi aliichukua hii kwa Mwenyezi Mungu, nitawapoteza wote na motoni siendi peke yangu, na timu ambayo nitakuja nayo. Lidhalika tuwe na hadhari sana, na tushaelewa kwa nini Mungu akamuumba Iblis. Lidhalika tuache wakati sasa mtu amejiona anapotea na nini na nini, kuleta lawama, kwa nini ameumbwa huyu, tungeachwa tungekuwa wema sote na kadhaa kadhaa. La, Mwenyezi Mungu ameyafanya haya kwa hikma ambazo ni kubwa sana. Hizi ni ambazo wanazuoni wameweza kuzitoa. Kuna ambazo wanazuoni hawawezi kuzitoa, anazozijua ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuumba kiumbe kama hichi. Akhiran, nijipe nasaha mimi na nikiwapa nasaha wenzangu vile vile kukithirisha ibada katika masiku haya yaliyobakia. Hakika Ramadhani imeshamalizika, imekwisha kabisa. Tukija hapa Ijumaa inaokuja hapa, khatibu akimaliza khutba akishuka, Ijumaa itakayofuata basi jua si Ramadhani. Bila shaka hii inaonyesha kwamba Ramadhani imemalizika. Linalotakiwa, narejelea tena, ni bidii izidi katika khairat, katika swala tujaze misikiti, katika kusikiliza darasa, katika kutoa sadaka, katika kufuturisha watu, katika kusoma Qur'ani, katika kupeana nasaha, kwa sababu hatujui hapa kuna wengine wetu hapa wengi, wallahu aalam, ambao wataiacha Ramadhani kabla haijakwisha, taiacha kabisa. Kuna wengine watafika ile Ramadhani ya 29 Idi ataiwacha. Kuna mwingine atatangaza Idi kesho, atavaa kanzu yuenda kuswali Idi, Idi hatoi swali. Kuna wengine wataswali Idi, baada ya Idi wataenda zao. Haya yote yanaweza kutokea wakati wowote. Lidhalika mu'min ni kujipangia kabla hajafikiwa na hali kama hizi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل أعمالنا، ربنا تقبل أعمالنا. اللهم احفظنا من هذا الوباء، اللهم احفظنا من هذا الوباء وارفع عنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يسر علينا كل عسير، اللهم يسر علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.